Swala ni furaha ya moyo wako. Unapokwenda sajida, umesujudu, hakuna lingekupeleka chini ila kwa ajili ya kumwenzi Mola wako. Mawazo yako yote yako pale. Kitu kilichokushukisha ukaenda pale ni sauti ya imamu yako, Allahu Akbar. Allah ni mkubwa kuliko shida zako zote. Allahu Akbar, Allah ni mkubwa kuliko raha zako zote. Allahu Akbar, Allah ni mkubwa kuliko chochote katika ulimwengu wako. Unapata utulivu kwamba sina tatizo kwa sababu nina Mungu ambaye ni mkubwa zaidi, anaweza kunifanyia kila kitu. Ndio wenzetu walikuwa katika sijida wakisikia raha mpaka imefikiwa Urwa amepata kidonda sugu, kidonda cha kansa. Wakati huo anaambiwa akatwe mguu, na wakati huo hakuna mbinu ya kulazwa mtu kupoteza fahamu ila apewe pombe, anywe pombe mpaka azimie ndio akatwe mguu. Urwa asema siwezi mimi kutafuta dawa ya Allah kupitia haramu, kunywa pombe. Huyu ataka kulishwa pombe kwa ajili ya kutibiwa. Wewe shekhe, ulivyo na akili yako, ukimaliza Ramadhani unakwenda kupiga pombe kuharibu akili yako. Wewe una akili kweli? Madaktari wamwambia haiwezekani, mtu mzima hivi hivi tukukate, hutokubali, kazi haitofanyika vizuri. Asema hapana, pombe sinywi mimi, madamu Allah ameharamisha hainisaidii kitu, tutakukata vipi? Asema subirini niingie ni swali raka mbili, nikisujudu mimi nikisujudu sisikii maumivu, sisikii chochote, wakati ule nikateni mguu, wala sitoharakika chochote. Allahu Akbar. Huu ndio utamu wa sala ulokuwa kwa wenzetu, ambao sisi adui yako ni adhani waikimbia baada ya Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, amwambia Bilal, arihna bisalah, Bilali tuburudishe na swala, wala usisingizie shetani. Hapana, shetani Allah alimwekea shoka lake la kummaliza. Mu'min hasumbuliwi na shetani madamu utaiweka ikhlas, Allah umweke kifuani, shetani hawezi kuwaingia. Allah alimwapia kwamba illa ibadakal, illa ibadi almukhlasin. Illa shetani mwenyewe alimwambia nitawakera watu wote niwapoteze, illa ibadakal mukhlasin, isipokuwa wale waja wako wenye ikhlasi. Tatizo hujamweka Allah kifuani, si shetani. Shetani silaha yake ndogo sana, imma yanzaghannaka minashaitani nazghun madha tafal fasta'idh billah. Mwanachuoni mmoja alimuuliza swali mtu ambaye alikuwa akisema yeye husumbuliwa sana na shetani, ndiyo hana tamu ya kumwabudu Allah. Akamwambia, lau umefanya kazi alafu tajiri akakwambia njoo nyumbani saa 11 uchukue hela zako. Baada ya kutoka kwenye kibarua kile umemaliza, ulifika nyumbani kwake kwenye geti ile ya nyumba yake, ukitia mguu kuna jibwa mbwa mkali amekutokezea, utafanyaje? Asema nitarudi nyuma, alafu nijaribu tena. Ukijaribu mbwa tayari, nitarudi nyuma, ndio hupati tena pesa zako. Akamwambia, je, nifanye nini? Akamwambia, piga ukelele kwa mwenye nyumba, umwambie tafadhali mfunge mbwa wako. Basi ujue mali yako makubwa ni ibada, na mbwa ni shetani, na mwenye mali aliyemiliki pesa yako ni Allah. Mwambie Allah nizuilie ushetani asinikere. A'udhu billahi minashaitani rajim. Wapenzi waumini, ni dharura kujua kwamba tuna fursa ya maisha. Tuna fursa ya maisha, lazima tuitumie fursa hii, kwa sababu usipoitumia vizuri fursa hii, linalofuata ni makero ya kuleta ya kumwomba Allah tabarak wa taala na kujihuzunisha, wala haitosaidia kitu.
Kuna ya laiti nane atazisema mwanadamu, lakini wakati hazifai tena. Ya laitani kuntu, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya laitana ata'na ar-rasula, ya laiti, ya laiti, ya laiti, nane katika Qur'ani. Lakini leta hizi hazikusaidii, majuto haya hayatakusaidia, kwa sababu fursa ya maisha ulikuwa nayo, uhai ulikuwa nayo, kontena unayo, aisi zipo, wenye kiu wako barabarani, ukashindwa kuuza. Rudi ulale na njaa yako. Natija yake itarudi pale kwamba utakwenda kula chakula ambacho la yusmin wala yughni min juu. Allah atulinde na chakula hiko.